Ni siku ya Jumanne, mpenzi mtazamaji, na tunayo makala ya afya, na hivi leo basi tunakuarifu kwamba baada ya Shirika la Afya Duniani kutangaza kuidhinisha chanjo ya malaria ya RTS S, habari hiyo imepokelewa vyema nchini Tanzania, huku wataalamu wa afya wakitaka elimu ya uelewa dhidi ya chanjo hiyo kuanza mapema kwa wananchi. Mwanahabari wetu Idi Uwesu anatuarifu kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Ni habari njema iliyosubiriwa kwa hamu na makundi mbalimbali likiwemo la wataalamu wa afya. Kwa mujibu wa mkuu wa kitengo cha utafiti wa chanjo ya malaria katika kituo cha afya Ifakara kilichopo Bagamoyo, Dr. Ali Olutu, chanjo ya RTS S ambayo Tanzania ilikuwa miongoni mwa nchi sita zilizoshiriki katika baadhi ya hatua za ugunduzi wake ni silaha nyingine kuelekea kuutokomeza kabisa ugonjwa wa malaria.
Ilikuwa kuangalia usalama wa chanjo, lakini pia kuangalia kama hii chanjo inaweza ikatolewa katika utaratibu wa chanjo hizi zingine bila kuathiri ufanisi wa zile chanjo zingine ambazo wanapata watoto. Lakini pia tuliangalia uwezo wa vichochezi ambavyo vinatumika na hii chanjo kutengeneza kinga, na tukaweza pia kutoa takwimu zilizopelekea aina mojawapo ya kichochezi kutumika pamoja na hii chanjo. Vile vile tulishiriki katika hatua ya tatu, ambayo hii ndio hatua muhimu sana katika tafiti za chanjo, kwa sababu ndio inatoa takwimu zinazotumika kusajili chanjo kabla haijaanza kutumika katika matumizi ya kawaida.
Hata hivyo, chanjo hii imeidhinishwa wakati huu chanjo ya korona ikiendelea kutolewa, lakini ikikumbana na changamoto ya baadhi ya watu kuikataa. Elisha Osati ni daktari na miongoni mwa wataalamu wa afya walio mstari wa mbele kutoa elimu juu ya chanjo ya korona. Anasema ni vyema elimu juu ya chanjo hii mpya ya malaria ikaanza mapema ili kuepusha changamoto inayoonekana katika utoaji wa chanjo ya COVID-19.
Kwenye swala la COVID nafikiri ni inawezekana hatukujiandaa vizuri tangu mwanzo wa kuweza kupeleka elimu. Kama sasa hivi serikali imetumia nguvu nyingi sana kupeleka elimu kwenye mikoa na kwenye wilaya, na nafikiri sasa kitu kama malaria sasa ni cha msingi sana sasa kuweza kuelezea wananchi chanjo ilivyopatikana na inaweza kutusaidia namna gani. Kwa hiyo cha msingi sana kuelimisha watu, yaani kuelimisha watu wanapokuja hospitali, kwenye vyombo vya habari, kuweza kuelewesha, nafikiri watu wataelewa.
Wakati ikisubiriwa kujua ni lini na kwa utaratibu upi chanjo hii ya kwanza ya malaria itaanza kutolewa, baadhi ya wakazi jijini Dar es Salaam wanaeleza namna taarifa za kuidhinishwa kwa chanjo ya RTS S walivyozipokea.
Ni ugonjwa ambao unatusumbua sana haswa Africa, na tuko nao muda mrefu zaidi ya miaka 100. Kwa hiyo naona sasa muda umefika wa kuweza tuweze kukabiliana nao kwa hatua ya mbele zaidi.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimechukua wakati, kimechukua muda. Kama Tanzania tumehusishwa. Kwa hiyo kama watu wetu walikuwepo, wanajua mazingira yetu, wanajua watu wetu. Kwa hiyo naamini kabisa ni chanjo ambayo itatufaa, itatusaidia kupunguza vifo hivi. Kwa hivyo badala ya kuishi kwenye hofu, wazazi sasa tutafocus kwenye utafutaji wa maisha kwa ajili ya mustakabali na maendeleo ya watoto wetu na taifa kwa ujumla.
Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, mapendekezo ya chanjo ya RTS S yanatokana na matokeo kutoka kwa programu inayoendelea ya majaribio ya chanjo hiyo nchini Ghana, Kenya na Malawi, ambayo imefikia zaidi ya watoto 800,000 tangu mwaka 2019. Malaria bado ni sababu kuu ya vifo vya watoto katika eneo la kusini mwa jangwa la Sahara barani Africa, ambapo zaidi ya watoto 260,000 wa Kiafrika walio chini ya umri wa miaka 5 wanakufa kutokana na malaria kila mwaka. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.